Hebu fikiria, mnaanza kazi pamoja na mwenzako, mkifanya kazi ile ile kwa ujuzi ule ule, lakini mwisho wa mwezi unalipwa mshahara mdogo kuliko mwenzako. Huu ndio uhalisia wa wanawake wengi barani Afrika. Wanawake wa Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika hupata wastani wa senti 81 kwa kila dola moja anayopata mwanamme kwa kazi ile ile. Botswana, Rwanda na Zambia zinaongoza kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara katika juhudi za kuhakikisha malipo sawa kwa kazi sawa. Botswana imepunguza pengo la mishahara kwa asilimia 84, ikimaanisha kuwa wanawake hupata wastani wa senti 84 kwa kila dola moja anayopata mwanamme kwa kazi inayofanana. Rwanda inafuatilia kwa asilimia 82, ikifuatwa na Zambia kwa asilimia 81. Kwa upande mwingine, Chad, Lesotho na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ziko chini kabisa katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Wanawake katika nchi hizo tatu hupata takriban nusu tu ya kipato wanachopata wanaume kwa kazi inayofanana. Msaidie mwanamke apate elimu, wanasema. Elimu hutatua kila kitu. Lakini je, ni kweli? Ingawa wanawake wenye viwango vya juu vya elimu hukumbana na pengo dogo la mishahara, bado hupata kipato kidogo zaidi kwa kiasi kikubwa kuliko wanaume, kulingana na shirika la UN Women. Je, sheria ndizo zinazosababisha hali hii? Cha kushangaza ni kwamba zaidi ya nusu ya nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara zina sheria za malipo sawa kwa kazi sawa, kiwango ambacho ni cha juu kuliko Amerika Kaskazini, Mashariki ya Kati na Asia ya Mashariki. Lakini sheria hizi bado hazijatafsiri mishahara halisi inayolingana. Ni kwa nini? Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, ahadi za kisheria hazijageuka kuwa ulinzi halisi kwa wanawake kutokana na ukosefu wa mifumo ya kusaidia utekelezaji pamoja na utekelezaji dhaifu wa sheria. Barani Afrika, wanawake wanabeba sehemu kubwa ya kazi za malezi na majukumu ya nyumbani bila malipo. Kwa mujibu wa UNDP, wanawake hutumia muda mara 3.5 zaidi kila siku kufanya kazi za nyumbani kuliko wanaume. Huu ni muda unaotumika kufanya usafi wa nyumba, kulea watoto na kuwahudumia ndugu na jamaa. Mzigo huu wa kazi usioonekana huwafanya wanawake washindwe kufanya kazi kwa saa za kawaida. Hivyo wengi hulazimika kuingia kwenye sekta isiyo rasmi kama kuuza bidhaa sokoni, kilimo au kazi za ndani, kazi ambazo mara nyingi hazina mikataba, kipato cha uhakika wala mifuko ya hifadhi ya kijamii. Cha kusikitisha ni kwamba kwa kasi ya sasa, Jukwaa la Uchumi Duniani linakadiria kuwa itachukua miaka 123 kuziba kabisa pengo la mishahara kati ya wanaume na wanawake.